Katika ukumbi wa Bomas wakati wa kufafanua mustakabali wake wa kisiasa kwenye kauli mbiu ya uchumi bora pesa mfukoni, kinara wa ANC Musalia Mudavadi aliorodhesha mikakati iliyopo kwenye manifesto yake na ambayo atatilia maanani iwapo ataingia Ikulu.
I ask Kenyans to trust me since I come with clean hands, experience, and I acknowledge that there are problems to be dealt with. I ask Kenyans to rally around the ANC's Uchumi Bora Pesa Mfukoni clarion call. This is not the usual empty rhetoric Kenyans have gotten used to. Sio kudanganyana. Unlike some eccentric experiments being bandied around, Uchumi Bora Pesa Mfukoni is about creation of wealth and employment. It is not a celebration of poverty.
Katika taarifa yake iliyoonekana kuelekeza makali kwa kinara wa ODM Raila Odinga, Mudavadi alifutilia mbali uwezekano wa ANC kufanya kazi na Azimio la Umoja.
I am privileged to pronounce is that the specter called Azimio is not an option when it comes to partnership. Indeed, this thing is neither an Azimio nor about unity. It is about the self-preservation of some cunning individuals. The patterns are only well known and predictable. Wamepoteza frequency na network.
Na kuwa uongozi unafaa kuangazia changamoto zinazowakabili wananchi kutokana na kuwa taifa limekumbwa nazo chungu nzima.
But certainly, I don't want to live on my knees in my own country. Indeed, how can we be proud that the government has bankrupted itself and the people? How can we accept to live on our knees? Kenya is at a dangerous crossroads. The government is suffocating the goose that lays the golden egg. It is borrowing to pay salaries. Many businesses have downsized, closed down, or relocated from Kenya. The labor sector is in the intensive care unit.
Mudavadi aliahidi kuangazia kuboresha uchumi wa kila Mkenya na kwa pakubwa kupunguza deni la kitaifa ambalo limeelekea trilioni 9.
Kenya's public debt is galloping towards the 9 trillion ceiling against a GDP of Kenya shillings 11 trillion. This means that for every 100 shillings of revenue collected, 70 shillings goes towards paying debt. That leaves a paltry 30 shillings for public salaries, health services, education, security, infrastructure, and all those services that fall under devolved government.
Mtetemeko huo wa Mudavadi ulionekana kuwalemea kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka pamoja na mwenzake wa KANU Gideon Moi ambao walilazimika kujiengua mkutanoni katika kile ambacho wadadisi wanahisi kwamba ni kuogopa dhulma kutokana na kuwepo naibu rais katika mkao huo.
Fellow Kenyans, what is happening in our country is unsustainable. If we do not create jobs for the youth and generate wealth, our country will explode. Make no mistake, we are sitting on a time bomb. Young people have lost hope in education because they cannot see the benefits. In my times, you longed to be in school. Today, our youth, and you've heard them speak, are setting schools on fire. When will we recognize that this is only the tip of the iceberg? When will we recognize the futility of telling our young man to go to school when he has 3 jobless university graduate brothers and sisters at home?
Tangazo la Mudavadi linajiri wakati ambapo kumeibuliwa maswali chungu nzima kuambatana na utakaokuwa mustakabali wake kutokana na kuwa baadhi ya wanasiasa watajika wamekwisha gura chama hicho akiwemo aliyekuwa naibu wake mbunge Ayub Savula. Dennis Mwendwa, Undugu TV.